Waziri wa Afya Aden Duale ametoa wito kwa mahakama kuondoa kikwazo cha kusitisha ujenzi wa karantini ya Ebola kule Laikipia, akisisitiza kuwa mradi huo umezingatia sheria na utawakinga Wakenya dhidi ya maambukizi ya Ebola. Elizabeth Atieno ni mwanahabari wetu wa afya na amefuatilia hili kwa kina.
Siku tatu baada ya Mahakama Kuu kutilia breki tena ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola nchini baada ya maafisa wakuu serikalini kususia kujiwasilisha mahakamani, Waziri wa Afya Aden Duale amewasilisha ombi mahakamani akiomba idara hiyo kuunga mkono ujenzi wa kituo hicho kwani ni njia mwafaka ya kudhibiti Ebola. Waziri Duale ameambia mahakama kuwa kituo hicho cha Laikipia kitawafaidi Wakenya pia. Kulingana na Duale, karantini hiyo itasimamiwa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na wanajeshi wa anga na kuwa Kenya itakuwa na majukumu zaidi. Haya yakijiri, mkurugenzi mkuu wa shirika la Africa CDC amebadili msimamo wake kufuatia karantini hiyo ya Ebola nchini, akisema baada ya kujadiliana na serikali ya Kenya amebaini kuwa karantini hiyo ina manufaa na hivyo basi atatoa msaada pindi serikali ya Kenya itakapoomba.
Then there was an offer made by the US. One of the 23 centers can be used rather than sending people to Europe. As you know, the case that we had in DRC, they sent that person in Germany. They can consider having one of the centers in Kenya as the hub. This is the information that we have. We respect Kenyan authorities for the decision they made. We are supporting them for the preparedness plan, and they know if they need support from Africa CDC, from WHO, on any issue that they can face, we are there for them.
Africa CDC kwa ushirikiano na shirika la afya duniani wamezindua mpango wa kukabili Ebola barani Afrika ambapo taifa la Kenya linapania kupokea shilingi milioni 647 chini ya mpango huo utakaotamatika mwezi wa Novemba mwaka 2026.
It's a costed plan at 518 million US dollars. That figure represents the combined effort of Africa CDC, WHO, and key partners.
Washikadau wa afya wameibua wasiwasi kuhusu kuchelewa kwa kugunduliwa kwa Ebola kwa wanaougua, habari za kupotosha kuhusu Ebola pamoja na mfumo duni wa vituo vya afya katika baadhi ya mataifa barani Afrika. Elizabeth Atieno, TV47.